Mrembo muuguzi anatoka zake kazini akiwa amechoka hoi bin taabani. Anabeba mkoba wake begani, anapita njia kando ya ofisi yake. Anapita katika eneo lenye biashara nyingi. Kama ujuavyo, hali ya sasa ya Tanzania, kila penye biashara nyingi hapakosi duka la dawa na vibanda vya wakala wa fedha. Mandhari hiyo ya vibanda vya kubadilisha fedha, kila mwanaume aliyekuwamo katika vibanda hivyo alipogeuka kumtazama muuguzi aliyepita alivutiwa mno, na kila mwanamume rijali alisema neno la mapenzi, liwe moyoni au hadharani.
You've been dancing all day long at Jabulani, and you have made us feel so strong.
Sarakasi za kuitafuta namba ya simu ya muuguzi huyu ni ya kila siku, huku simu ya mkononi ya muuguzi wetu ikipokea fedha kutoka kwa wanaume wa kila aina bila hata ya yeye kuwaomba au kuwafahamu.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance.
Si aliona simu, si alimnunulia simu, si ya 600,000.
Mm.
Dada mwenyewe aliongeza na hela zake. Aliona alimrushia, maana kampigia simu hawasikilizani, akamwambia simu yangu mbovu, akabasi nitakununulia. Akampa 600,000. Nini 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 katika mahaba yao, wewe uko wapi? Niko Kariakoo hapa nanunua vitu vyangu. Basi ongeza na hiyo 300,000, kamtumia. Hesabu zote milioni inafika. Mimi nilimwambia huna hela shoga yangu, nenda kakope. Nakwambia kakope, utayumba lakini utakaa sawa, kwa sababu ni jambo la ghafla ukutegemea. Lakini amani ya moyo ni kitu kikubwa sana cha thamani.
Mm.
Baada akakasirika, akamwambia bora hata nilale na njaa kuliko kuendelea kunyanyaswa na huyu Msukuma. Sasa tunamuita wakala Msukuma. Jinga sana jamani, jinga hilo. Mwenyewe kakosa hapo, ndio wabwabwanyaji kwamba angebwabwanya lakini biashara imeisha hii. Lakini wewe ukaeke rohoni hasira mijependi, yule roho anakutoa hivi. Kaona mtoto mweupe kadata nzuri.
Mm.
Kumbe kila kitu kiwe na kiasi. Bwana anasumbuliwa na watu wewe.
Mm.
Watu ni wanamsumbua. Kwanza ni mdogo bado, cha pili ni mrembo. Bwana anapata usumbufu. Yaani kila mtu akimwona anapeleka ombi. Yaani mwenyewe anacheka tu. Akasema katika makabila ya warembo Tanzania wamewataja hao Wanyaturu, wamewataja na wao Warangi.
No.
Sasa wewe uko zote mbili, unafikiri unategemea nini hapo itokee? Yaani ni shida. Yaani kila atakapokatika ni lazima kila mtu anatupa ndoano yake. Sasa wengine wanaotupa ni waungwana, wengine wasi.
I'll make it up to you.
Kumbuka msikilizaji wangu, binti muuguzi mrembo anarudi kwake. Alipofika eneo hili la wakala mmoja Msukuma, alimuona binti huyu anapita. Jamaa wakala akawasha gari lake huku akimfuata kwa nyuma. Huyu binti alipomkaribia akamsalimia, na kwa kuwa wanafahamiana kiasi, jamaa akamwambia karibu upande gari, twende nikupeleke kwako. Binti muuguzi mrembo, kwa kuwa huyu jamaa wakala anamfahamu na ni miongoni mwa jamaa wanaotupa ndoano zao katika bahari ya mapenzi ya binti Mnyiramba na Mnyaturu, ndio wale wanaotuma mapesa pesa uchewa mzungu. Binti akaingia garini vizuri.
Amna kupitia hapo kuna kitu unachukua mara moja, lelele tunaondoka.
Binti haya akaenda kufika pale, gari inaingizwa kwa ndani. Kururu. Haya, binti bado yuko kwenye gari anamsubiri yule jamaa ashuke akachukua hicho kitu. Anambia shuka tu, haina shida. Anambia hapana, mimi nitachelewa nyumbani, wewe nenda tu. Ah, yule jamaa akafunga geti kubwa, watu wamuone. Akamtoa kwenye gari. Akaenda na alisukuma likubwa kubwa. Huyo kamlazimisha wakaingia ndani. Dogo moyo unataka kudondoka. Kufika sebuleni, jamaa anamlazimisha aingie chumbani. Dada anagoma. Akambeba amuingize chumbani.
Hii nyumba alipoingizwa binti muuguzi na huyu wakala Msukuma ilikuwa nyumba ya kipekee. Hakuna watu na hata upige kelele namna gani nje haisikiki. Kumbuka msikilizaji wangu, ndani vita vimepamba moto. Jamaa anataka kulazimisha penzi, binti kagoma. Hapo sebuleni, meza, viti, vyombo, runinga na makabati yanavunjika vunjika, kelele zinapigwa, lakini hakuna anayeweza kusikia kinachoendelea.
Still doing that shit, Andre?
Oh, for sure.
Yeah.
Check me out. Still Dre Day, AK.
Unajua hata kama una nguvu, ule usumbufu aliofanya alishindwa.
Can't keep it home a lot.
Mara akashika mikono mlango, mara hivi. Kwa hiyo utulivu wa kupatikana, jamaa akashindwa, ikabidi binti akapata upenyo, akaondoka zake.
I'm on the block. Ladies, but haters say Dre fell off power. My last album was The Chronic.
Hata lifti tena ikawa imeisha, akaenda zake na miguu.
Still got it. They say rap changed.
Baba akapata, akakuta sehemu kuna bodaboda, akaingia kwenye bodaboda, akaenda kituoni, akapanda gari, akarudi kwao.
They want to know how I feel about it. Dr. Dre is the name. I'm ahead of my game.
Lakini anakwambia siku ilikuwa ngumu, yani nimewaza mpaka basi. Sasa kufika nyumbani, jamaa anampiga simu, yani ile amejibendi, yani kwamba vile anamkashifu, anamtukana nini na nini hivyo.
Still not looking 1-3.
Dada naye akakasirika, akamwambia wewe ni mshamba, mapenzi hayako hivyo, wewe unaomba, wewe unaombaje kwa staili hiyo, sijui nini na nini.
Too much change.
Basi akawa yameisha. Jamaa sana anaanza kudai vile vitu alivyotoa.
Perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DRE.
I'm representing for them gangsters all across the world.
Still,
Hitting the corners in them lolos, girl.
still taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the DRE. Since the last time you heard from me, I lost some friends. Well, hell, me and Snoop, we dipping again. Kept my ear to the streets. Signed Eminem. He's triple platinum, doing 50 a week. Still, I stay close to the heat. And even when I was close to defeat, I rose to my feet. My life's like a soundtrack I wrote to the beat. Treat rap like Cali weed. I smoke till I'm asleep. Wake up in the AM, compose a beat. I bring the fire till you're soaking in your seat. It's not a fluke, it's been tried, I'm the truth. Since turn out the lights from the world-class wrecking crew.
Usumbufu ulipozidi, binti huyu Nyiramba Mnyaturu akaamua kuiblock simu ya wakala Msukuma, huku sasa binti muuguzi akawa anaendelea na kazi. Siku chache zilizopita, binti muuguzi akiwa kazini akatoka na mwenzake waende wakanywe chai mkawani. Wakafika, kila mmoja akaagiza kinywaji chake. Baada ya dakika 3 akaja jamaa yule wakala Msukuma, akafika walipokaa hao wauguzi wawili. Jamaa bila aibu akawa anasema, wewe si ulikuwa unajifanya mjanja? Si ulikuwa unanikimbia na umeniblock simu zangu zote? Unadhani utanikimbia hadi lini? Muuguzi huyu wa pili hajui kinachoendelea na wala hajui kilichotokea. Muuguzi mtu mzima anashangaa, huyu jamaa ni vipi? Kichaa, hamnazo au punguani? Kwa nini anasema maneno haya? Jamaa anaendelea kubwabwaja. Baadaye muuguzi kando akasema, hawa jamaa wanafahamiana. Huyo binti muuguzi, jamaa anaongea kwa sauti ya juu, lakini bahati nzuri biashara za mijini zina watu wengi, watu wanajua au watu wanaongea tu mambo ya kawaida. Kumbe ugomvi mkubwa.
Barbecues every day, driving fancy cars. Still gon' get mine regardless.
I'm representing for them gangsters all across the world.
Kutukuta tunakula, tumekwisha. Mimi nashangaa mtu anakuja ana mikiki pale kwenye meza tulokaa, anakaa kwa nguvu, salamu nyingi. Salamu zimezidi hapo, mtu hatumjui. Kumbe mwenzangu pale kashamuona roho yake anataka kutoka. Anapokaa kwenye kiti anahangaika mpaka ile kamwagia yule binti ile chai yake ikamwagika, ikamwagikia kwenye nini? Kwenye suruali yake aliyokuwa amevaa. Binti anavumilia tu. Akamwambia ulizani utanikimbia mpaka lini? Maana binti sasa ilibidi zile simu zake akamblock. Utanikimbia mpaka lini? Sijui nini na nini. Sasa ananifahamu. Mimi nashangaa.
9, 5 plus 4 penny.
Sawa anajuana.
Add that shit up.
Wewe ni dada. Huyu dada anamdai, hataki kunilipa, ananikwepa.
D-R-E. Right back up on top of things. Start something with your dough. No stress, no stems, no sticks.
Sisi kapanda vikashuka hivyo. Unaona?
Some of that real sticky, icky, icky. Ooh, wee. Put it in the air, air, air. Boy, you's a fool, DR.
Sio kweli, hapana kabisa. Huyu jamaa ananipenda na amenitumia pesa kwa hiari yake, anataka penzi kwa nguvu na mimi sitaki. Mama muuguzi akasema, sawa kaka, kama ni hivyo sawa, lakini mlipaswa jambo hili kulimaliza kistaarabu. Mnavyofanya hivyo mtajidhalilisha na kuwapa watu faida. Wakala Msukuma akasema anataka pesa yake na yeye ni mshenzi, ashindwe kufanya lolote lile. Jamaa akapewa ahadi kulipwa pesa yake tarehe 16. Hapo mkawani kukawa na hali ya utulivu na hao wauguzi kurejea kwao kazini kuendelea na kazi ya kuwatibu wagonjwa.
Kama unataka dem, sema taka weje aweje. Kama ukienda bugi, ungependa tokeje tokeje. Marashi itakuwaje? Angenukiaje? Na akiwa mtaani, ungependa tokeje. Kama unataka dem, sema taka weje aweje. Kama ukienda bugi, ungependa tokeje tokeje. Marashi
Labda waone mnapigana ndio watu wanaweza wakastuka, lakini mnazungumza, mna mtu anabuma makelele, wengi wanafunzi. Nikasema hapa umekwama dogo. Mimi nikamwambia sasa unavyofanya hivyo utadhalilika. Mimi naogopa kudhalilika, anaongea sauti ile tune ya Kisukuma. Siogopi. Mimi nilishadhalilika. Unafikiri mimi naogopa? Mimi nilishadhalilika tangu tumboni. Sikapanda visa, yaani hivyo. Nataka hela zangu. Nataka unilipe pesa yangu. Kaongea dogo akasema hivi, nitakupa. Utanipa lini hela yangu? Dogo akamwambia tarehe 16 nitakupatia pesa yako. Tarehe 16? Mimi ni mafia. Mimi ni mshenzi. Sishindi kuja pale kwa mkurugenzi wako mimi kuchushia mbovu. Basi akaondoka. Dogo hata chai ile hakuimeshinda. Tunaondoka njiani nikamwambia dogo, nikwambie, una hela huna? Yaani wewe kama una uwezo wa kumkopa mtu au kukopa wapi, kakopa yule jamaa, mpe, atakuchafua, mrudishie kila kilicho chake alikupa. Sio mtu muungwana, ni mtu mbaya sana kukuchafua. Unajua mtu kuchafuliwa ni kitu kibaya. Hivi akija ofisini pale akatukuta vile tunavokaga wengi, labda akaja akaanza kubwabwanya maneno kama hayo, uone kwamba utajisikia vibaya, kakudhalilisha. Dogo akasema ni kweli.
Tukisema mtoto tajiri, mimi namchagua Regina. Tukisema modo ni Miriam Odemba au hapana? Tukisema Miss Aminata Keita ina noma, IFM atakoma kwa muda wote ambao anasoma, ila cheza vipi kuimba R&B kama Stara au ni sana Miss Galabawa leo kuwa msela nini gado kama ZB mrefu kama Basira designer Dija mavazi akatuonyeshe Kajala, nitahakikisha kuna machozi kama JD, sitosubiri sema nakuja kasi P, nadhani ushanelewa demwangu atakwaje takwaje, kama ukija utamwona amevaje amevaje.
Kama unataka dem, sema taka weje aweje. Kama ukienda bugi, ungependa tokeje tokeje. Marashi itakuwaje? Angenukiaje? Na akiwa mtaani, ungependa tokeje. Kama unataka dem, sema taka weje aweje. Kama ukienda bugi, ungependa tokeje tokeje. Marashi itakuwaje? Angenukiaje? Na akiwa mtaani, ungependa tokeje.
Yo, nataka dem miguu mizuri kama Resi, macho kama Asia, alcoholic Sister V. Nampenda dem awe Sister Dread kama baby, naogopa sana mpenda chapaa kama Doki, awe napenda rap sio bolingo kama AC, mchizi kana zizi ila bright kama Sesi, mrefu sio mfupi na nyama sio mwembamba, hewani kama gese, kiuno kama Odemba, asiwe lady fulani hajui kupiga pamba, avae kama Seven japo atoke Bomba, awe anajua kupika, awe nang'aa kama Sanka, laini kama mafuta kwenye giza, awe na wakawe na ng'ara, apoze zangu harara, awe na sauti tamu kuliko ile ya stara, sio kauzu kama Nina, bora mcheshi kama Nora, ili nimpende sana waganga sije nipore, awe na ish kama Precious bila mamake Gypsy, ili siku akichacha tukakope hata chipsi. Maridadi mvuto wa zamaradi, apitapo maskani washikaji mpando midadi, awe na fundo kazi nduna, mjanja kama Muna, awe na tabasamu sio kila siku ananuna. Kama nitapata demo itakuwaje? Fikiria lafudhi wetam sio kitete karadhia, hapo mimi nitadata kama Nature kwa Sonia, hapo mimi nitadata kama Nature kwa Sonia.
Kama unataka dem, sema taka weje aweje. Kama ukienda bugi, ungependa tokeje tokeje. Marashi itakuwaje? Angenukiaje? Na akiwa mtaani, ungependa tokeje. Kama unataka dem.
Wakati wanatoka hapo mkawani, mama muuguzi mtu mzima akasema, akimwambia yule muuguzi kijana binti, mwanangu, jitahidi mlipe pesa yake mapema, kama hauna kakope. Usipofanya hivyo huyu mwanamume ni hatari.
Kaa naye mbali, ataweza kukumaliza. Na siku unapokwenda kumpa pesa, hakikisha unakuwa na ushahidi ili jambo liishi vizuri. Binti muuguzi mrembo akatafuta pesa kabla ya tarehe 16, akapata mapema na kumtafuta daktari mmoja na kuambatana naye hadi kwa wakala Msukuma. Wakamkuta, wakamkabidhi pesa shilingi za Kitanzania 1,200,000 na kumlipa.
Pakusindikiza, twende mimi nikazungumze naye hapo, nitamuelewesha kwamba wanaume hatuwagi hivi na dunia haiko hivi. Wewe umeumbwa mwanaume uje ukubali yote haya. Wanaume mtu unamtoa auti upati hata kitu. Haya, kakaa yule jamaa, maka jamaa mwenyewe anafanya kazi hizi biashara za nini hizi wakala wa pesa hizi. Sio mtumishi wa pale, lakini pia kuna kwenye hizo private sector, sijui ni sehemu gani anafanya, atajua mwenyewe. Kwenye uwakala ndo anakutana naye kwa sababu anafanyia pale. Basi yule daktari akaenda pale akazungumza naye, bwana, huyu binti anafanya naye kazi hizi, anajiheshimu na anaheshimika na watu, lakini matendo ulomfanyia kiukweli, kama sisi wanaume hatufanyagi hivyo na sio vizuri. Hawa ni wanawake hivi na hivi, kwa sababu hakukukaba huyu umpe hela, kwani huyu ana nguvu ya kukukaba wewe? Umempa mwenyewe kwa mahaba yako. Sasa kwa nini unamnyanyasa mtoto wa watu? Kaka kaona aibu, akakutana na dada mmoja ambaye ni rafiki yake na yule binti umri huo. Oh, mwambie yule dada nisamee, hata kama hakuna mahusiano ya mapenzi, tuwe na mahusiano tu ya kusalimiana kama hivyo na moja mbili tatu. Akamwambia alafu wakati unaomba kama hivyo wenzako unabembeleza. Wanawake wana tabia ya kuwa wakati mwingine wanarudi nyuma, yaani hizo bembeleza bembeleza hizo, mara leo umempelekea, yaani yote iwapo katika kutoa pesa, kubembeleza. Hata kama watutaki tunafikiri kwamba siku moja watalegea, na ni kweli kuna siku nyingine wanalegea. Kuna wanawake walio wengi hawanaga ile misimamo. Kuna wanawake wengine anaweka msimamo wake kichwani, anasema mimi yule fulani siwezi kumkubali. Yaani mimi na hiyo tabia kwamba nikikuona wewe sikutaki, yaani akili yangu itasema pale pale mimi yule simpendi na simtaki. Yaani sasa ile ile yule mimi ubongo wangu hauwezi kurudi nyuma, lakini walio wengi huo ubongo wao una tabia ya kurudi nyuma. Anaweza kubadilika, yani kwa kumpa zawadi zawadi vile, mara umempa pesa, mara umempa hivyo, anajikuta moyo wake unageuka, anaona ah, kumbe huyu ni mtu wa maana bwana, ngoja nimkubali. Ndivyo wanawake walivyo. Lakini sasa wewe unafanya miguvu hivyo ndio utakaa upate. Sasa alivyoambiwa yale maneno na yule daktari, eti anataka kurudi nyuma, anaanza kuomba omba tena msamaha nini. Nikamwambia dogo huyo usikubali. Yaani hapo hapo kaanza maisha yaishe. Na mwenyewe kawaza hivi ndio mume yule pale, bahati mbaya umepigiwa simu na wenzako, manake tunataniana sisi ofisini pale na wenzetu, anakupigia simu anakutania tania, na kwa kupigia simu tu daktari hivi kakusalimia, huyo jamaa akaona anakuua, sio mtu, anakutoa roho yako nje. Unaringia huo uzuri wako. Uzuri sisi tukapanda tukashuka, nilishai kuwa na wanawake wazuri kuliko wewe. Sasa si uende huko umepata nini?
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa mujibu wa msimuliaji wa kisa hiki, anasema kuwa muuguzi huyu Nyiramba Mnyaturu ni binti mrembo sana. Hata hapa kapo kazini kwao ni binti ambaye anaonekana kwa haraka kwa urembo wake, huku wanaume wengi wakirusha ndoano zake kwake. Kizuri, binti huyu anaye mpenzi wake na anataka kufunga naye ndoa. Akina mama wauguzi wamemshauri binti afunge ndoa haraka. Pili, akina mama wauguzi watu wazima wamemshauri binti huyu asipokee vizawadi kutoka kwa kila mwanaume, maana binadamu wanatofautiana mioyo na tabia. Tatu, kwa wasikilizaji wa MwAnA kWeTu watambue kuwa kitendo hiki alichofanya wakala Msukuma ni shambulio la aibu ambalo ukifuatilia simulizi hii kuna makosa mengi kulingana na sheria ya kujamiana na shambulio la aibu kwa mwanamke, sheria namba 47 ya mwaka 1954 kifungu cha 3 na sheria namba 4 ya mwaka 1998 na vifungu vingine kikiwamo hiki: mtu yeyote kwa makusudi atasababisha shambulio la kijinsia la aibu kwa kutoa maneno, sauti au kuonyesha ishara itakayoonekana na mtu mwingine. Adhabu ni kifungo kisichozidi miaka 5 au faini sio zidi 300,000 au vyote kwa pamoja. Kwa hakika jukumu la kutazama makosa haya katika kisa hiki MwAnA kWeTu anawaachia wanasheria ili watazame makosa hayo ni yapi, kisha mumtumie MwAnA kWeTu ujumbe katika barua pepe yake, MwAnA kWeTu atayachapisha.
Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely.
Yo, this one here goes out to all my players out there, man, you know, that got that one good girl, dog, that's always been there, man, like, took all the bullshit. But then one day she can't take it no more and decided to leave. Yeah, I woke up in the middle of the night and I noticed my girl wasn't by my side. Could've sworn I was dreaming, for her I was fiending, so I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go bad. 'Cause ever since my girl left me, my whole life came crashing and I'm so, so lonely. Mr. Lonely, I have nobody to call my own girl. So lonely, Mr. Lonely, I have nobody to call my own girl. Can't believe I had a girl like you and I just let you walk right out of my life.
After all I put you through, you still stuck around and stayed by my side. What really hurt me is I broke your heart, baby. You were good girl.
Makala haya yametayarishwa kwa nia ya kutoa elimu tu kwa umma. MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu binti Nyaturu Mnyiramba. Jina langu ni Adeladus Makwega na kutakia siku njema.
To call my own girl. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own baby. Been all over the world, ain't never met a girl that could take the things that you've been through. Never thought the day would come where you would get up and run and I would be out chasing you. 'Cause ain't nowhere in the globe I'd rather be. Ain't no one in the globe I'd rather see than the girl of my dreams that made me be so happy, but now so lonely. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own, no. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own girl. Never thought that I'd be alone. I didn't think you'd be gone this long. I just want you to call my phone. Stop playing, girl, and come on home. Baby girl, I didn't mean to shout. I want me and you to work it out. I never wish to ever hurt my baby. And it's driving me crazy, 'cause I'm so, so lonely. Mr. Lonely. I have nobody to call my own, no. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody to call my own girl. So lonely, so lonely, Mr. Lonely. So lonely, so lonely, so lonely, so lonely, Mr. Lonely.